Kwa makusudi kabisa ili akubadilishe uwe na mtazamo mwingine tena. Sasa Mungu yule aliyekutakatisha kule, ukija hapa tena unamwabudu, haumuelewi. Ukifika kwenye matofali ndio utabasamu jingi. Sasa hatujui tunachokifanya. Lakini hapa kwa Mungu, mimi hata kama ibada ya Zoom, hata kama ibada ya usiku ile, yaani unakuta watu wanakaa huku nje, hawana lolote kipi. Hawana lolote usiku ule wa Zoom. Wanapiga tu, umeenda wapi? Umeuzaje leo? Jamani sijui nini. Wanaendelea na ibada huku kule. Unajua nyie, mimi nasema ni vizuri kama mwanafunzi mwema ama mwanafunzi bora. Ni vyema sana. Kwa sababu sikilizeni, watu wanaposhuhudia hawa hapa wanaposhuhudia hulali usingizi. Lakini wakishuhudia wa mtandaoni unalala kabisa, unapuuza kabisa, yaani hapa ni mwendo wa nidhamu ya mtandaoni, hakuna wali litakalo kujenga. Ila wewe ukisimama unataka hata wa mtandaoni wasikie haleluya mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, chuma chuma. Wewe wakusikiliza chuma chuma. Lakini wewe kusikiliza wenzio unakuta ni shida kabisa, hadi kabisa ni kulala, mwendo wa kulala wa kujiachia. Mwenye story nje hapo anaendelea na story zake. Unakuta wakati tuko Zoom mwingine anaenda kusimama. Magari yamepangana, yuko kule. Hiyo Telegram iko ndani. Tunaendelea na ibada huku ndani. Yeye sijui eti anasimama ili asiwe na usingizi. Sasa kusimama usio na usingizi, kwa nini msibanane madirishani huko mchungulie kinachoendelea kule?
Au mbele kabisa
Au mbele pale kusema hajakataza kusimama. Eti anakuja ili asilale, anakuja kusimama huku nyuma ya magari kabisa. Amesimama tu. Unasema ni wanadamu tunaelewa. Tunaelewa yani kwa sababu hapa kinachofanyika ni ushawishi wewe uwe salama. Hakuna kitu kingine. Ni ushawishi tu. Sasa mwenye kukifanya kiwe na uzito ni wewe. Ili tunaonyesha kwamba njia salama wanangu hii, piteni hii. Na tumeona kwa machache tuliyopita, tumeona kabisa tumesaidika. Mwenye kukifanya kiwe na uzito sasa ni wewe. Sio mtu mwingine, ni wewe. Yaani mimi sielewanagi kabisa kabisa kabisa. Na kupiga story kabisa, ni kupiga story na ibada yote inaendelea kabisa. Ui, wewe. Yaani hata kama mnasimulia sio habari za biashara hapa, biashara si tayari ishafika mwisho kule, tumetoka kule nje. Tukishafika getini hapa, tunajua tumekuja kurudisha fadhila kwa Mungu aliyetusaidia. Hicho tu. Na ndio maana unapotaka kulala, ujihamasishe wewe mwenyewe. Sio mtu kuhamasisha mwingine. Asiwe mtu mwenye kukushtua akili, kwamba shtuka, abudu vizuri. Kama ni Zoom, kaa kama mwanafunzi yule bora, mwanafunzi bora. Sio unapenda kukaa kule nyuma, ukipewa maiki ushike ndio unaanza kusema jamani msogee mbele, viti vya mbele, viti vya mbele. Wewe mwenyewe unapenda kukaa kule nyuma. Jamani msogee, sogea viti vya mbele, sogea, sogea. Huko nyuma hapana, huko. Sogeeni huko. Sasa unaangalia kabisa, wewe mwenyewe unapenda unavutiwa unakaanga kule. Ukishashika maiki sogeeni huku mbele. Watu wa Mungu, watu hawatatusikiliza kwa sababu ya yale tunayoyaongea. Kabisa. Watatusikiliza na kutuheshimu kwa sababu ya yale tunayoyaishi ama yale tunayoyatenda. Hapa mahali ni mahali ambapo pamefanya vitu vikubwa. Patazame kwa sura nyingine. Patazame kana kwamba pamebeba hatima, na ni pamebeba hatima. Mwisho wa maisha yako. Mwisho kabisa. Hebu soma Nyakati. Hapo ndo paitakiwa tuonyeshe staili zote za tabasamu, staili zote za kucheka, lakini tunaonyesha staili zote za kuchukia, staili zote za kukatika biashara mtaani, tunakuja kuzionyeshea hapa. Staili zote viatu haviendi saizi. Kwa hapa ibada ndio itakoma. Biashara ziendi kule mtaani.
Kama tunataka kufanya kitu sasa, tuanze kukaa tena hapa tena. Sasa wamesema tutakuwa tunamaliza mapema saa 5.
Mzee wa madini, mzee wa madini,
Ikishafika saa 5, saa 5 dakika 20 tayari ishafika.
mzee wa madini.
Walishatuambia tutakuwa tunawahi, sasa hivi itakuwaje? Wanapitiliza muda bwana. Basi ni mwendo wa kulala, hauna mpango, sura yako haionyeshi kama kuna kitu inasikiliza.
Hapa ndo inatoka quality sana.
Mtu wa Mungu, mwanadamu, mimi nimemwona Mungu kama Mungu ana mapafu ya ajabu. Mungu, ikiwa mimi tu naumia, ikiwa mimi tu naumia, mimi tu, basi Mungu ana kifua kikubwa. Mimi tu nikikutazama nikiona tu kwenye Zoom umekata tamaa unapiga duniani. Yaani ninapoangalia mtu wa Mungu, kama ningekuwa na uwezo wa kupita kuwahamasisha wote msimame, basi mimi ningewakimbiza watu wa Mungu. Sasa yupo Baba, ila mngeenda na kasi yangu mimi. Mimi mnanifahamu vizuri baba, ningeenda na kasi yangu mimi. Yaani ningeenda kama naona, yaani nakimbia, naona wema wa Mungu nao ukimbia, yaani vile kuona kama ninavyoona mimi. Sasa asante Mungu Baba anajua kuchukuliana na watu wote kwamba huyu amekuja na akili hii, hapa ni garage, pamekuja na huyu na huyu na huyu na huyu. Sasa mimi najuaga kwamba gari hapa limekuja, labda hii gari ina pancha tu. Yaani sijuagi kwamba hili limefolewa matairi. Mimi najuaga tu ilikuja na pancha. Kama nilivyokuja na pancha, najua mengi yalikuja na pancha. Kwa hiyo nataka tuende kwa staili ile ile. Ni Mungu mwema kuwa na baba. Mungu mwema sana. Lakini kwa mimi oh, wanasema kama Magufuli hii sijui. Ila ningekuwa mimi, yaani mngenywa maji kwenye karai. Ile vijana nilikuwa nataka ni tuendane, yaani vile ninavyoona nataka ni unatembea hivyo hivyo. Vile ninavyowachukulia wanaume, natamani na wao ungekuwa unawachukulia ni vile vile, yaani vile vile. Nikiona mtu mwingine anashuhudia kwamba mimi ni dhaifu hapa, yaani nasema oh, ndio maana mimi siwezi kumsaidia mtu ambaye alikuwa mzinzi sana. Kwa sababu nasema unashindwaje? Yaani nashangaa toka na hivi unashindwaje? Yaani tena nasemaga yaani upumbavu, upuuzi. Lakini baba kwa sababu anajua, ndio maana anachukuliana na sisi kwamba inatakiwa hivi, inatakiwa hivi, inatakiwa hivi. Lakini mimi kama mimi, yaani nakushangaa mpaka pabusu, yaani hata ukifungua moyo wangu nakushangaa mpaka pabusu, unashindwaje? Mbona Mungu ni mwema sana? Hivi unashindwaje kujua Mungu ni mwema sana mpaka unaangalia unatamani hicho kitu? Unatamanije? Wakati mimi nilikuwa nawatazama sana kama ni akina Hosea, nikitutazama ni vile walivyokuwa wadogo vile wamevaa kaptula, nikituangalia tu miguu twao, nilikuwa nasema nao watakuja wawe waume za watu. Kwa hiyo nao mimi nikitaka kuja kuolewa na mimi huyu dada yake naye anamtazama kama anavyomtazama mimi huyu, naye na mimi ndio watakuwa wananitazama hivi, wasemi siwezi. Kwanza nilisema atakaye kuja kunioa mimi sielewi ni mtu aina gani, kwa sababu nilikuwa na matata. Nasema hivi atakaye kuja kunioa mimi ni nani? Na ndio maana kuna kijana mmoja akasema, ila bibi atakaye kuja kukuoa wewe atakuwa na neema sana. Yaani atafurahia sana maisha, atafurahia sana. Lakini hawaelewi kwamba ni nini yani nilikuwa nacho. Yaani mimi nilikuwa natazama tofauti kabisa, ni tofauti na watu wanavyotazamia. Tofauti. Ilikuwepo neema ya Mungu ambayo ilikuwa inasaidia. Ilikuwepo neema ya Mungu ambayo ilikuwa inasaidia. Sasa ile neema nilikuwa na mimi naikaa nyuma kuisukuma. Na ndio maana nasema tazame mahali hapa kuwa ni mahali penye mahali ambapo pana hatima ya maisha yako tu. Ndio Mungu, usiangalie nani amekutukana. Nyie Mungu yuko juu ya matusi. Yuko juu ya matusi. Naomba tusome tu kwa sababu hapo si nikamaliza kuongea tu. Nyakati 6 wa pili. Nyakati wa pili 6 mstari wa 24.
Nyakati wa pili 6 Kuanzia mstari wa 24.
Ndio,
Nyakati wa Pili 6 kuanzia mstari wa 24.
ndio.
Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe,
Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe,
kama wakirejea kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi nyumbani humu.
ndio. Ehe. Ehe. Wakikusii wapi? Wakikusii wapi? Na amesema ikiwa watakukosa wakapigwa. Kuna wakati unaweza ukaenda mtaani ukapigwa kama walivyoshuhudia juzi, au walioshuhudia juzi wameshuhudia kwa niaba tu, lakini asilimia kubwa ni ugonjwa wa taifa. Hawa ni watu ambao wamejitosa.